Na karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jennifer Makango.
Sawa.
Napenda kumshukuru Mungu aliniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na kitovu kwa muda wa miaka 9. Kitovu kilikuwa kila siku kina maji maji ya kikauki.
Kama vile kina kidonda.
Mchana na usiku ni kibichi tu.
Haya.
Ikafikia wakati kinatoa malengelenge, mara kina usaha. Mpaka kuna wakati nilikuwa naogopa hata kujiangalia. Kwa hiyo ikafikia mpaka wakati sasa kikawa kinapita kitu kama kisu. Maumivu makali sana. Yalikuwa yakipita najikunja kama nimekaa. Na nilikuwa kama nimelala hivi, yani yakipita hivyo hata hiyo nguo siwezi kujigusa nikajifunika. Nalala hivyo hivyo. Sasa siku moja ndo mtumishi akasema kuna watu wanasumbuliwa na vitovu. Kuna nguvu mbaya uliunganishwa ulikotoka. Basi nikawa nimefunguliwa. Nilivyofunguliwa hiyo siku ya Jumapili, nilikaa siku 2, siku ya tatu naangalia kitovu ni kikavu mpaka na leo.
Amen. Amen.
Miaka 9 tangu nilivyojijua na hiyo shida mpaka kuja kufunguliwa ni miaka 9.
Oh.
It's 9 years.
Mungu amekutendea. Mpeni Yesu makofi kabisa.
Let's all put our hands together for Jesus.
Ushuhuda mwingine, nilikuwa nikilala usiku wa manane, nilikuwa napaliwa.
Ndio.
Yaani napaliwa na kabwa mpaka nikishtuka ile nikiinama, maji yanatoka puani. Hiyo nayo imenitesa miaka 7 yote. Kwa nikipaliwa usiku sana na kunywa maji, lakini ile hali haiwezi kuacha. Sasa ndo siku moja, ilikuwa siku ya Jumatano, mtumishi akasema kuna nguvu ya kichawi shingoni. Ndo nikawa nimefunguliwa.
Oh.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu sana, amefungua na vifungo vigumu ambavyo nisingekaa hata nikatoka kwenye maisha mimi.
Oh.
Kwa nimefungwa sana, nikajaga kwanza ile wakati namtafuta Mungu, nikapitaga mpaka kwenye makanisa mengine huko. Kumbe kule sasa nikawa nimetolewa kafara baada ya Mungu kufunua hapa madhabahuni. Mimi nilikuwa nimetolewa kafara kwenye ulimwengu wa kiroho. Nilikuwa hata nikilala nilikuwa naota niko natembea pembezoni mwa bahari. Kwa namshukuru sana Mungu. Maana ni mtu ambaye nilikuwa nikitembea njiani mimi nalia, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Tena nimemfikia kwenye kumtafuta Mungu nikakutana na maumivu mengine na vifungo vingine. Lakini vyote Mungu amenitetea.
Amen. Amen.
Amen. God have saved her from a lot of things, from a lot of torment. So she's here to give glory to God. Amen.
Na huyo ndio Mungu niliokuwaga nikimtafuta kabla hata ya kupajua hapa Vuka Yordani. Nimemtafuta miaka mingi sana nitetee.